Sisi katika kitu ambacho hatutaki kufanya ni kurudi nyuma kivyovyote vile.
Okay.
Kwa tuko hapa na tutaendelea kuwepo hapa.
Okay.
That is yes.
Baba Levo, hii ni season 2, naweza nikasema hivyo, na naweza nikasema imekuwa ni bahati mbaya kidogo kwa sababu anakupa support, lakini natamani na naona pia ulitamani uwepo wa Diamond Platnumz kwenye show zako, lakini ni kama vile ratiba zako na ratiba zake zinakuwa zinapingana kidogo.
Yeah. Yeah. Yes, ni kweli. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao alikuwa anapenda sana awepo kwenye moja kati ya event zangu, lakini kilichotokea ni kwamba yeye ana shughuli nje ya nchi ya Tanzania. Hakuna namna yoyote ya kumzuia Diamond na shughuli zake za nje ya nchi kwa sababu tu ya kunisupport mimi, hapana. Yeye anatakiwa kufanya kazi na mimi natakiwa kufanya kazi pia. So kwa namna moja au nyingine, for me I'm so happy. Nina furaha kwamba ananisapoti, ananipa media, ananipa matangazo, ananipa kila kitu. So tunachokikosa kwake ni uwepo wake kwenye show zangu, na ninaamini show inayofuata tarehe 23 atakuwepo kwa namna moja au nyingine. Anatamani sana kushuhudia mambo ambayo nayafanya mimi kama mtu anayenisupport. Yes.
Kwanza hongera sana na nikasema kwamba hii season 2 imekuwa ni nzuri kwako wewe.
Yeah.
Mapokezi yako vipi? Msimu uliopita na msimu huu utofauti uko vipi?
Yes. Unajua kinachotokea, kila show ina theme yake, kila show ina mtazamo wake na kila show ina tarehe yake. So for me, nachoamini Watanzania wananiunga mkono 100% na hicho ndo ninachokiamini. Hayo mambo mengine I don't know. Lakini mimi nachoamini Watanzania wako na mimi, Watanzania wanataka kupata burudani na mimi nitaleta burudani. That is.
Okay, umemzungumzia Diamond Platnumz ametoa video yake Komasava.
Yeah.
Tumeona the way ilivyo present vizuri Tanzania, mavazi na baadhi ya nchi, location za nchi tofauti tofauti. Kwa kweli video unaipa asilimia ngapi?
Video ya Komasava ni video ambayo sio video ya Diamond Platnumz, ni video ya Tanzania, ni video ya nchi, ni video ambayo inaitangaza nchi yetu ya Tanzania kimataifa. So we respect him na nchi inapaswa kumsupport, kumpa support ya 100% kwa sababu ni mtu ambaye anatuokoa, anatupa heshima kwenye umma, anatupa heshima kimataifa, anatupa heshima kwenye mipaka ya nchi yetu.
Imekuwa surprise pia.
Baba Levo, labda kusema kwamba video Diamond Platnumz inastahili kupewa support kwa Watanzania wote inaweza ikaleta ukakasi kwa jamii kwamba je, ina maana hakuna matata, haina pia nafasi ya kusapotiwa na Watanzania kama video ambayo inatangaza utalii wa nchi.
Hakuna mtu ambaye amesema kuhusiana na hakuna matata. Tumezungumzia video, nimejibu swali niloulizwa. Nimeulizwa kuhusu video ya Diamond Platnumz na mimi nimejibu kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa unataka mtu aniulize unazungumzaje video ya Diamond Platnumz alafu mimi niseme hakuna matata, sinaonekana kama nimechanganyikiwa mdogo wangu. Ukiniuliza kuhusu hakuna matata nitakujibu kuhusu hakuna matata.
Okay.
Umeniuliza kuhusu Diamond Platnumz na kujibu kuhusiana na Diamond Platnumz. That's enough, yes.
Ni right kwamba video imetumia zaidi ya milioni 500.
More than that, more than that. Unaona namna jinsi ilivyo, unaona Diamond alivyosafiri, unaona madancers walivyobadilisha nguo, unaona locations zilivyobadilishwa, unaona Diamond amemshirikisha msanii mkubwa ambaye lazima umlipe kivyovyote vile ili aweze kufanya kazi yako. So it's more than that. Milioni 500 ni hela ndogo.
Kama first born na Diamond Platnumz, unahisi collab ya Diamond na Jason Derulo imeongeza kitu gani kwenye muziki wetu wa Tanzania?
Yeah. Ndio maana nimesema tangu mwanzo kwamba Diamond kutuvusha sisi mipaka, hiyo ni shughuli yake ambayo ameizoea. So kwa namna moja au nyingine, for me I respect him, na ninaomba sana Watanzania tumuunge mkono ili tuendelee kuyala matunda yake ya Diamond Platnumz kimataifa.
Baba Levo, unajua siri nyingi sana za Nasibu.
Na imekuwa
Ndani kuna ngoma ambazo ni kubwa zaidi ya hii ambayo tunaishuhudia leo.
Zipo nyingi zaidi ya 100. Diamond anarekodi kila siku, Diamond ana watunzi kila siku, Diamond anatunga ngoma kila siku, Diamond ana collaboration kila siku. So zipo ngoma nyingi sana.
na umesema imekuwa surprise sana kwa Jason Derulo.
Yeah.
Unafikiri kwamba alishindwa sehemu gani kumshirikisha Chris Brown? Naona Chris Brown pia
Hajashindwa, kila mtu ana ratiba zake. Chris Brown ana ratiba zake na Diamond ana ratiba zake. So kinachoonekana hapa ni upande wa ratiba tu, lakini sio kushindwa.
lakini kuna ngome pamoja Chris Brown pamoja na Diamond.
Yes. Yes. Yes.
Kuna lipi la kumwambia Mzee Yobo, Baba Levo?
Amoze afanye mazoezi apunguze ubonge. That's enough. Hakuna kingine. Asanteni sana bwana. Kweli.
Za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.